Asanteni sana wapenzi watazamaji. Hii ni runinga ya ThermoG TV na mnavyoona tuko hapa na mheshimiwa the incoming MCA Nkaimurunya Ward, si ndio?
Ndio hiyo.
Na mheshimiwa, nimekutafuta sana, ni hali ya kazi nini? Hatupatani.
Sana sana hali ya kazi kwa sababu mimi ni mchapakazi.
Oh.
Na mimi saa ingine kupatikana ni ngumu kwa sababu nimekuwa nikishughulikia wananchi tu, kukutana na wao, kujua mashida zao. Na I'm just, let me say I'm a busy person because of the area and how the area is.
Okay.
Yes.
Juu watu wameniuliza, hapatikani, kwani ameanza tu kazi rasmi?
Nilishaanza. Nilishaanza, hata saa hizi nimetoka kazi na ndio na kwanza nataka kwanza nitoe my apology to the Nkaimurunya people and the people who are the fans of ThermoG TV because I was tied up somewhere. We were having some to sort, we had to sort some challenges somewhere that we have lost one of us in Nkaimurunya. Pale Kwale, we have lost one Mr. Peter Kariuki Chege. We know him very well. He was hospitalized at Kana Hospital.
Poleni.
So he has a very huge bill of about 1 million.
1 million.
So that's what I had gone to maybe try to sort some two issues there. And also I have left them there that they have gone to take the body to the morgue at Umash.
Poleni sana.
Yes.
To the people of Nkaimurunya Ward, we are very sorry and we are deeply actually mourning with you. And to the family, we really urge you to take heart and be strong during these trying moments. So today I'm joined with the incoming MCA Nkaimurunya. Labda utawaambia majina zako pale ndio tuweze kuendelea.
Kwa kawaida mimi najulikana kama Mwalimu John Kehenjo Mugo, but mostly I use Mwalimu Kehenjo. Yeah, that's my name. I teach at Ongata Academy. I'm a teacher there.
Okay.
Yes.
So besides politics, profession pia iko kando kidogo.
Ndani kabisa, lazima kwanza unaanzia na profession kwanza ndio ujue namna ya kutumikia wananchi.
Okay.
So I have been serving the public for the longest 10 years in teaching.
10 years?
Yeah, 10 years now.
Have you celebrated your anniversary?
Not yet. Actually, my anniversary will be next year.
Okay.
Next year, 2027, because I started teaching in the year 2017.
Okay.
That's when I started teaching. That exactly when I started teaching. Yes.
So you are a doctor in teaching because you are a doctor in teaching because you've hit that nini, the required years. 10 years.
I don't know why you are going to what the learners usually call me. Because they know me as doctor. In school they say Dr. Maji Mazuri.
Okay.
I don't know why.
Dr. Maji Mazuri. Lakini umekuwa ukifunza kwa shule moja ama
Yeah, one school, one school.
Ah, for 10 years.
I don't like moving up and down. I know how to be patient with what we are supposed to do. You know, as a teacher, you need to be someone who is patient with the learners. So I am also patient with my job.
Okay.
I don't just move from one place to another. I'm not a pastoralist.
Okay.
Yes.
Unasema you are not a pastoralist.
Yes, in teaching.
Wow, amazing. Na mwalimu, ukisema we ni mwalimu Kehenjo na pia politics pale, na walimu najua ni werevu sana by the way. It is good for this time tupate mwalimu mwenye atatu represent sisi kama watu wa Nkaimurunya. Teaching na politics iko aje?
It is one and the same because if you are a teacher, you are automatically a leader. Teachers, when we were in school and when you are in school, you know I'm a teacher of social studies.
Okay.
Because I teach in a primary school. And when you are in school, you are taught about the leaders in your community. One of the people who we call the leaders in the community, it is the teachers. So I directly qualify as a leader from my profession to whatever I want to vie for today. Yes.
I know when you're a teacher, automatically you are a leader because even guiding the students, the pupils, it is also another work, by the way. It is not easy. So once you are a teacher, you know, leader na politics lazima sasa itaingiana vizuri. Na kwa nini umeamua sasa kusimama Nkaimurunya?
Nini umeona kama mwalimu? Unajua walimu huwa tunawaachia serikali. Lakini sasa ukiona mwalimu ametoka pale kwa profession, amekuja kwa wananchi, huyu mwalimu ameona kitu.
Yes. First, I usually take leadership as a profession. It is not something that I should say I have come out from that profession that I am used to, to being a leader to the world. But when you are a teacher, and with that profession, you are able to serve people on the other profession of leading now the whole community, not just the learners that the community give you, but the whole community, the entire community, you can serve them better because you have already now gotten the experience from being a teacher. Now to serving the community becomes very easy because you are able to articulate issues, you are able to handle different people in their different ways. Yes.
Wow, amazing. Na unajua mtu anaposimama kuna challenges ameona pale, anasema, "Hey, hii haiendi vizuri na ningependa nikipewa nafasi mimi kama Kehenjo nitaweza ku make some changes pale." Hizi tatizo umeona ni gani? Kando ya ile sasa dream yako nasema hii lazima nikiingia nifanyie watu wa Nkaimurunya. Kuna zile umeona kwanza.
Yes, before I talk about that, ninaweza sema hivi ya kwamba unajua watu wengi wanafikirianga kuhusu uongozi ni kitu utakuja ndio upate fedha. Hapana, hapana. Uongozi haifai kukuwa ni kitu ambacho utakuja upate fedha. Uongozi ni kutumikia watu. Kama mimi sasa hivi leo nimetoka kutumikia watu. Unaweza fikiria labda Kehenjo alichelewa kwa sababu gani? Mwalimu alichelewa akitumikia watu. Na service to the people is service to God. You know, you offer yourselves, you offer yourself, you offer your resources to the people. Sometimes I even walk having nothing in my pocket because I have already given everything. And to add on whatever you have asked about why I have come to, maybe why do I want to serve the people? What are my dreams or my issues that I have seen?
Yeah, of course.
Whatever I have seen outside there is that people have been neglected. The leadership development that we were aspiring for, they are not being done. And I can even give a good example from time we were, from the year 2013 to the year 2017. I saw good development in Nkaimurunya. There was the constructions of the market. There was the construction of the hospitals. We are able to see them. The Saitoti Hospital, there was that Upgrade.
The market.
The market was there. It was Being constructed.
Which one?
The quarry.
Is it completed?
Next to Makaburini. It was. There was a trial.
It was in a process.
Yeah, there was a trial towards the constructing of the market.
Okay.
Unashika? Na hatujaona tena hiyo maendeleo ikifanywa since 2017 to date. There is nothing that is going on. Totally nothing. If it is the part of the roads, nothing. We were promised a road from Bondeni through Matonyoko to Saitoti Hospital. It has not yet been done. I heard someone saying who is in the leadership that, oh, I will put some cabros. Even today, there are no cabros. I used that road yesterday and I passed through that area and I greeted some people so they can prove. Yesterday, date 22, I passed through that road at night.
And you confirm?
There was No, and there is no, and I don't think there will be, except when I get into the leadership. I will do something for the people of Nkaimurunya. Gataka, these people need a market because there are people who are doing business along the road and we need to change that. Hatutaki watu ambao wanafanya biashara kwa barabara kwa sababu ya ukosefu wa market. So I'm coming to sort that issue out, me as Kehenjo. I am also coming to sort about the issue of the health center at Gataka. I'm also coming to sort about the issue of ECDE schools.
Do we have a health center? Health center in Gataka?
Yeah, there is a health center at Gataka that is iko neglected. There is nothing that is being done there.
Haijakuwa prioritized.
Yeah, it is not prioritized. We need to upgrade it to another level so that maybe people who are suffering from one illness to another, we can maybe be bringing them here so that we stop relying so much on The hospital at Saitoti Hospital, Kware. We try to minimize the resources that we have, the utilization of the resources that we have. So instead of moving from here to maybe town Nairobi and the one at Saitoti Hospital, we can also use the one that we have here. So it needs some upgrading. We also need the street lighting. It is not done to the level that I can see it is supposed to be done. Tunaona hata ushago ndio kuko, mashambani ndio kuko na hiyo kazi imefanywa. Lakini ukiangalia hapa na hapa Gataka na uangalie area Nkaimurunya pale Kware, kazi bado, kazi bado na kazi inafaa kufanywa.
Kwa hivyo street light inafaa iongezeke.
Vijana, tukiangalia sana sana watu ambao wako na shida sana, it is our youth. They need a leader who can think about them. They need a leader who can serve them. They don't need a leader who can give them handouts. How much will 100 do for your life? It can't do much. Maybe that one is a supper for one day. Lakini Kehenjo akiingia kwa kiti, mimi nataka kuhakikisha ya kwamba vijana ambao hawana kazi, mimi naunda kazi ambazo watakuwa wakifanya. Direct opportunities for them.
Opportunities.
Direct opportunities.
Na hizo opportunities ni kama gani? Unajua unaweza sema opportunities na labda umemention tu mbili tatu, na labda hizo mbili tatu zitakuwa limited sana pale kwa vijana. Labda utahitaji tu wawili ama utapata opportunity penye unahitaji tu mtu mmoja.
Yes, I have been thinking about that. You know, many people say that in the county government I will have to give you some employments there. There are chances. Kuna chances ambazo zinatokea kwa county government. There are teachers that need to be employed by the county government. There are nurses that are going to be employed by county government. I cannot say it is just a single chance. Number two, a leader must be creative. And I usually say, hiyo ndio ambayo inakosekana. A leader who is not creative, then there is no leadership in that person. Because a leader who is not creative will end up bringing the area or our ward into poverty. We will end up being more pulverized than we were. So what kenye nataka kusema ni hiki. Kama tungeleta watu ambao wako na maono, mtu ambaye ako creative, mtu ambaye anasukuma kazi kulingana na vile ambavyo amekuwa amepatiwa na watu kuifanya. Hawa hapa mimi nadhani nikiingia hii area hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa kijana ati ako kwa labour akitafuta kazi. Nitahakikisha ya kwamba nimetafuta kazi kama not less than 500 jobs for the next 5 years that I will be there.
100 job opportunities.
500 Jobs.
500 job opportunities.
Yes. Opportunity. Direct opportunities.
Hey,
Direct opportunities. Yes.
So ni kama wewe pia si hivi hivi tu, umejipanga vizuri.
No, you see, I am a teacher. I am creative enough to look for these opportunities. I know what I'll do.
But politician has been promising us, oh, nikiingia, nyinyi youth, we tulieni, nitawapanga. Na wakiingia tu hivi wanakuwa kitu ingine.
Kitu ya kwanza, I'm not a politician. It is only the route that I'm using, I must do politics. But I'm not a politician. I am a leader. Leaders and politicians are two different things. I said from the start, I am a teacher. Who is a teacher? A teacher is a leader in the community. Yes.
And who is a politician then?
A politician is people, there are people who talk and talk lies.
So politicians are people who talk, talk, but they talk lies.
Yes, you have experienced that one.
Yeah, of course, because
even in the national politics, you have experienced people who say and say and say and say, and they are not doing what they have said.
they are not Doing, by the way.
Yes.
Na Mwalimu, nimekuwa nikikuona ukitembea na anaitwa nani huyu DCP anaitwa Gachagua, the party leader Gachagua. Naona mkitembea hapa na pale, hapa na pale. Uko kwa one term ama two term?
Wewe uko na jibu, lakini unataka kuniuliza swali la kenye uko na jibu yake.
Nkaimurunya, sio?
Mimi watu wa Nkaimurunya niwaambie hivi, nikiwa nimewaangalia vizuri. Hatusemi one term sababu tumeshindwa na namna ya kufanya. Hapana. One term inamaanishaga wewe lazima ukuwe number one. Ukisema number two, wewe uko na shida mingi sana kwa sababu kuna mtu lazima akuongoze. So sisi watu ambao tumesema chama ni DCP, tunasema hivyo sababu ni chama cha mwongozo wa number one. That's why you usually raise one finger and say number one, meaning one term.
One term.
Na hatusemi one term pande yetu, sisi tutafanya kazi tuzidi hata yenye watu walikuwa wamefanya hapo mbeleni. So I am in DCP to stay. My party leader is Rigathi Gachagua and I am very happy because of the way he was impeached. Because without him today, I don't know how Kenya will be. Yes.
Na by the way, unajua pia sometimes tu, hii sasa ni kunong'ona kidogo tu. Mheshimiwa ako na mpango gani Rigathi Gachagua? Naona ametulia kidogo na pia wananchi wako tayari kusikiza atasema nini, na pia tunatarajia pale atangaze pale hivyo mambo na 2027. Na unajua nyinyi sasa, kama nyinyi wenye wanatembea na kiongozi, labda mnajua.
Sisi tunaelewa ya kwamba Rigathi Gachagua ni our party leader. That is number one. Number two, it is like you're not following politics and where Gachagua is today. Yesterday, Gachagua was in Emurua Dikirr. He's talking. The other day, he was in Murang'a.
Yeah, I saw him in Murang'a, yeah, I saw him.
He's still talking. Today, he's in Embu. Today, as we are talking, he's in Embu today.
Yeah, today is in Embu. Hata nimewatch hapa.
So he's still talking. So telling me that he has been silent of some sort, I don't think he has.
Ah, no, for the declaration. Yeah.
Ah, oh, there. Sisi tumesema ni one term. What they decide up there at their level, it is them to inform us. But we are following Gachagua. He is our president come 2027.
Wow, amazing. So that is what I wanted to hear from you.
That is
And that is the only thing that I was really waiting. And the people have been, oh, hata nini, oh, acha tungoje, acha tungoje. Lakini sasa ukiniambia hivyo, na hata watu wa Nkaimurunya wanajua vizuri DCP 2027 wako kwa ballot pale presidential candidate. Na mambo ni Gachagua. Na Gachagua ni tuta mama tuseme tano bila break ama
Tano bila kusukumwa. Hiyo tunajipeleka ndani.
Tano bila kusukumwa.
Tano bila kusukumwa. Wananchi washakubali. Wananchi washakubali na wanasema Kasongo lazima aende, na mtu wa kupeleka Kasongo nyumbani ni Gachagua. Hakuna mtu mwingine.
Peke yake.
Tukimfuata tu nyuma hivi, kazi tunamaliza. One term.
Na mtu anauliza pale, uko sure Gachagua atapeleka Ruto nyumbani na ni mantiki gani atatumia kuhakikisha ya kwamba Ruto amerudi nyumbani?
Ah, hilo ni swali ambalo pengine uko pia wewe naweza kukuuliza. Isipokuwa ni vile ambavyo umeniuliza wa kwanza. Nikuulize hata wewe. Wewe unaona kama hii serikali inafaa ikuwe ndani ya serikali ikitawala hii Kenya kweli? With the all lies wenye wamekuwa wakituambia. Kwa shida zote ambazo wametupatia. Serikali gani inaweza furahia ama mwananchi mgani ambaye anayefurahia kuwa anaongozwa na hii nchi na huyu rais ambaye aliyoko kwa kiti? I even don't want to mention him because we are feeling that we are very, very, it is a painful decisions that we made to say one term. It is a painful one because we did not want to make that decision. We usually wanted that this government will finish together with Rigathi Gachagua, but God saw it better that Rigathi Gachagua be impeached so that he will come and tell us the truth about what is happening in the government. That our president is not the rightful person to hold that office, and we need Mr. Rigathi Gachagua to lead us to wherever next level will be. Because I know in the year 2060 that they are talking about, Rigathi Gachagua is better placed and other leaders in the opposition to lead us towards that vision, not Kasongo.
Not Kasongo.
Yes.
Na watu wamekuwa wakisema ni kama Gachagua hana interest ya kukuwa president. Yeye labda ata endorse someone akuwe a support someone akuwe president. Is it true that Gachagua doesn't have any interest in president?
People say, but the decision about being a leader comes from a person. Yeah, there is no way.
Hapo umenipiga 10-0.
There is no way people decided that I be who I want to be. One, it is given by God.
Yeah, of course.
Leadership is given by God. And the leadership is put in oneself by God. Because Jesus himself was the first leader on earth, and he showed us the way. So that is the way we are following as the people of DCP. Gachagua does not need Any other person to tell him that he will be the president. It is him to come out and say, "I want to be the president." Just as I have come out to say that I want to be the MCA of Nkaimurunya.
Ward.
I'm not forced by anyone. I came out.
It's your personal decision.
It is a personal decision. So that is why I'm saying Gachagua decided to be a flag bearer 2027, and we are following to that. We have no any other way to go. We need to support Gachagua. We need to follow Gachagua because he's a truthful person that we can see around. Yes.
Thank you very much, Mheshimiwa, tena Mwalimu Mheshimiwa. Acha tuanze na profession ndio tukuje kwa politics kidogo.
Yes.
Na tukirudi Nkaimurunya. Nkaimurunya umetembea sana.
Yes.
Na Yeah, na hata kama unajua kitu inaweza kuwa 100%, but there is this percentage yenye ina affect the whole thing.
For the last 5 years.
Nkaimurunya, the main two challenges yenye ina face Nkaimurunya, only two, ni gani?
Kitu ya kwanza, kama nilivyoanzia kusema, Nkaimurunya iko na shida moja.
Mbili tu.
Shida ya kutowajibikaji. Niseme kutowajibika. Kama mwalimu, niseme kutowajibika. We need people who can serve people with a lot of integrity and transparency. That leadership is what we are lacking. We have people in power, and we have been putting people in power in Nkaimurunya, people who do not care about others, people who can take the public resources to their homes and decide on what to do with them. That is not transparency. That is not integrity as a leader. Tunahitaji tuwe na watu ambao wanajali watu wengine. Mtu asije akachukua mali ya mwananchi akadhani ni ya kwake. Lazima upatiane ambacho ni cha mwananchi kwa mwananchi. We are lacking transparency. We are lacking integrity. That is where we have failed at first. Number two, having integrity, you realize that we do not have roads. Having transparency, we do not have better schools for our ECDE children. Hapa hakuna watoto wanapatiwa uji huku. Hatujaona watoto wanapatiwa vitabu hapa Nkaimurunya. And tuseme, I don't want to speak about Kajiado as a whole, but Nkaimurunya itself, because this is the place that I'm vying for the seat. We have not seen all those things that are supposed to be done to these little children. You know, an MCA is supposed to take the challenges that are faced by wherever they represent to the county government.
To the county government.
But have they been taking them? After, if they have been doing that, why have we not seen the results? It is because they are lacking that heart of serving people. That's what I can say.
Okay.
With that heart of serving people, you will be able to identify challenges that are facing people, like roads, schools, markets. Because I want to speak on markets much because this area, we are affected. People are lining up along the road to do their businesses. Why don't we get somewhere that we can settle these people to go and do their businesses at? The other challenge that I have seen is that lack of opportunity to the youths. I usually not say work, but opportunity. Because I was once given an opportunity and I utilized it. That's why I'm a teacher today. I couldn't be the way I am today if I didn't utilize the opportunity that I had gotten from someone. Actually, it was from someone. And I usually say thank you to that person. So the opportunity you have been given, if you are given that opportunity, you can be able to utilize it and then serve the public.
Wow.
Yes.
Amazing, Mheshimiwa. Na kuna swali, hata ukikutana na watu wa Nkaimurunya, huwa wanaogopa kukuuliza.
Yes.
Lakini kwa comment pale wataandika pale chini. Huyu ni project. Hakuna kitu kama hiyo. Huyu hakuna kuja tu kutusumbua. Na I want you to declare, are you a project?
Hey, a person like me, being a teacher, being a project, a teacher being a project to anyone who can be able to maybe fund me today. Yes, another day we were around here, Kataka. I heard someone saying, "Oh, I'll give you 200 papers to go and print somewhere." I told him before, in front of the people there, over 1,000 people, You said this and this, why have you not fulfilled it? That's what I'm saying. Transparency, integrity of what you say, being sure of what you want to do for the people, and more likely, let's say, that heart to serve. So there is no way a teacher, a professional teacher, can be a project to someone who has not gone to school.
Well, you know, it is not about individual.
No, I'm not saying about individual. Am I not an individual?
No, when you say someone, eh?
No, a teacher cannot be a project to someone who is a class 7 dropout. Have I mentioned anyone?
But it's fine, it's fine.
But I have not mentioned anyone.
But it is,
People are there, you know them.
Yeah.
They finished at grade 7. Others have not worked their way through to education. They are saying, "Now I've done university." But where? People are serving their own interests, not serving people. So there is no way a teacher can be a teacher who serves people with his professionalism can be a project to someone.
Mwalimu, asante sana. Unajua si kwa ubaya. Unajua karibu mwalimu anipige hapa. Nilikuwa nauliza tu on the behalf of Nkaimurunya Ward.
No, I am saying I'm not a project. I think I have proven that.
Of course, I'm just saying I'm contented with your clarification.
Yes.
Yeah. So hapo tuko sawa. So wale wa kuandika comments, tafadhali, this is now direct from Mwalimu. Sasa mmesikia. So Mwalimu is not a project. Mwalimu amekuja kuwaserve, si ndio?
Yes, but still to confirm on the project issue. I started my politics way back in 2017 in Nkaimurunya. In 2022, I came and supported one Elvis Maitsi, sijui something like that. Eh? Elvo. He was known as Elvo.
Elvo huyu MC.
Huyu MC huyu. I supported him.
Namjua, ni best yangu sana.
Huyo ndio nilikuwa na yeye kama PA wake 2022. Then after that,
Na pia nilisikia alitesa, alitesa sana.
We know how to do things. We know how to do these things. We managed to be number 2. We were only defeated with 17 votes. So I usually say that to some extent, he helped me sail through Gataka, sail through Nkaimurunya Ward, and now people can relate with me. They know me as their incoming MCA. I started my own political journey in 2022, November the 26th. That's when I had the first meeting, and I have been growing day in, day out. People have been thinking that maybe, oh, Mwalimu will just be shortchanged on the way. Mwalimu ataacha mashiko anapoendelea.
But umesimama wima.
Mimi si mtu wa kushindwa. I'm a hardworking man. I don't know how to look behind of where I've come from. I usually soldier on. In everything, in every challenges, because there are challenges here and there, I usually soldier on. I know what I want to do for the people.
Na mwalimu, based on your, because I can see my director is ananiarifu pale muda kidogo.
Yes.
Based on your vision, how do you see Nkaimurunya Ward in the next 5 years under your leadership?
Under my leadership, in the next 5 years, let me say I will have changed Nkaimurunya. I will have done much for the people of Nkaimurunya and especially the youths, because that is where my dream is mostly concentrated on. Vijana watajua ya kwamba kwa hakika tulipata kiongozi. 'Cause vijana wakikosa namna na kusaidiwa, vijana wanakosa ile ari na wanakosa nguvu hata ya maisha. Mimi nataka kuwaonyesha ya kwamba mwaka ijayo 5, nitahakikisha vijana 500 nimewapatia kazi. Direct jobs. That is a promise that I'm making. And I know what I will do. And I will not take them to the county government. But I know what I will do with the 500 jobs that I will create in Nkaimurunya. Okay. That's why I said what we are lacking in Nkaimurunya is creativity. If we have creative leaders who are mindful of the youths, then we can drive this area to the very best heights.
And levels that have never been seen for the next 5 years.
Thank you.
When it is the issue of roads, those are not things that we can come and promise about. The issue of street lighting, it is not an issue to talk about. But we must talk about youth, and we must talk about the markets that have to be started, that have to be done, so that we may see another Nkaimurunya of another chapter, not the one that we were told here about, "Oh, I've been here for 30 years." Doing what in leadership for 30 years? If we have given you 30 years and you have been in leadership for 30 years, show us what you have done. Show us what you are going to do. Because, and actually don't show us what you are going to do. Show us what you have done and what you ever did. You know, some people are saying, sijui this and this one are not even going to take it because they come from sijui what.
That is what I wanted to ask you because mheshimiwa, kusema ukweli, wewe unajua venye hii maneno, hii mambo na MCA huwa iko na mambo mingi ukirudi pale mtaa kidogo.
Yeah,
ndio maana nilikuwa nataka nikuulize juu hii swali bado kuna wenye watauliza kwa comment. Kwani ni mzaliwa ama ni wale wa kukuja tu? Wewe umezaliwa hapa na uko na experience ya miaka gani hapa?
That's a simple question.
Yeah, of course. Hiyo simple question is very important to individual.
If you are a learned person, you know what the constitution says.
Yeah, of course.
So you must have gone to school and learnt about a person who wants to vie of a certain seat somewhere. So by that, I will take them back to the constitution and to the books. They can go and read more about where we want to vie and why we are in this area. This area is of different people. You can't say that those who came from Western are not entitled here. You cannot say those who came from Nyanza are not people in Nkaimurunya. And yet they vote here. You cannot say those who came from Murang'a, Nyeri and other places
Ni kama hujapata, wewe ndo hujanipata question.
vizuri. No, I just wanted to dodge your
Kuna wenye wanasema, at least hiyo miaka kidogo, huyu anatuelewa. Huyu ametembea na sisi, huyu anajua choche. Huyu at least nikisimama mbele yake bado ananifahamu. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nakuuliza.
Mimi hapa Nkaimurunya nafahamu kila mtu. Si ati ya kwamba sifahamu, najua kila choche yenye unasema hiyo choche.
Hiyo.
Mimi choche nazifahamu sana huku Kwale. Hakuna mahali unaweza nionyesha. Hakuna shida ambayo watu wa Nkaimurunya wanapitia ambayo sijui. Lakini nimesikia mimi, kulingana na venye nimesikia umeniuliza, watu watasema huyu amezaliwa hapa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujaribu kukujibu.
Na before unijibu, wewe hujui hiyo swali ni muhimu pale kwa ground?
Sio muhimu. It is only for the stupid people. That is the fact. How can you say someone should not vie because he comes from Rwanda?
Not Rwanda. Wewe ndo hujapata vizuri.
I know people will say that.
Yeah.
Why won't you vote someone who is visionary, mindful of the people? How many have, since I came here in many years ago, and I started voting in 2013 at Nakel Primary School. Unataka kuniambia bado mimi ni mgeni, bro?
Bas, mi umenijibu. Hapo tu. Si mimi, umewajibu. Asante sana mheshimiwa.
Mimi ni mtu wa hapa. Mimi nimelelewa pale Kwale.
Wewe ushatujibu. Bora tu hiyo juu najua bado watanisumbua pale kwa comment. Na kwa sasa labda wa watch tu na wapate information, si ndio? Na mheshimiwa, maybe tukisummarize, unaweza ongea na watu wa Nkaimurunya. Acha nikupatie hii microphone. Uongee na watu wa Nkaimurunya. Nitakupea 2 minutes uongee na watu wa Nkaimurunya pale. Waambie agenda zako just in a brief 2 minutes. Asante.
This is what I want to tell the people of Nkaimurunya. Nikushikie ama unishikie?
Shika tu.
I want to tell this, the people of Nkaimurunya. One, it is good that God has given us life and life in Nkaimurunya to serve you, to give you what you have lacked for many years. I know kama mwalimu, mimi najua mahitaji sana ya wazazi ambao walioko hapa katika area ya Nkaimurunya. Mwalimu ni mtu ambaye anajua shida za wazazi, za watoto. Kwa hivyo ninajua ambacho nitahitaji kukifanya ndio watoto wetu na wazazi wetu wapate kusaidika. Jambo la pili niseme hivi, vijana wetu ndio wamekosa kazi kwa muda.
Hata mimi nilikuwa mmoja kama nyinyi ambaye alikosa kazi, lakini nikapata mtu akanishika mkono, na niliposhikwa mkono nikaweza kujipeleka hadi shule, nikasomea kuwa mwalimu. Na ninashukuru sana kwa sababu ya nafasi ambayo nimepatiwa pale ambapo nasomea Ongata Academy, because it is one a good school that is well known in Nkaimurunya, and that is well known even in the entire country. We have been doing better. So what I can say also is that by the issue of empowering the youths, because that is what I want to concentrate on more, the issue of empowering the youths. We must empower the youths in a manner that they will remember tomorrow that we had an MCA who served them, who empowered them to the next level that they might be in. So yangu si mengi, yangu ni kusema tu ya kwamba mimi nitaangalia maneno ya mashule ya watoto wetu, nitaangalia mambo ya vijana wetu ambao pengine wamekosa kazi kwa muda. Unakuta mtu anapatiwa nafasi ya wakiwa ati area moja ambayo iko na vijana 100 inapatiwa nafasi ya mtoto mmoja tu. Sasa hivyo mimi nakuja ku outdo that, and then I bring opportunities to all youths for the next 5 years ambazo mtanipatia kama MCA wenyu. Mimi nitafanya kazi kwa jitihada zote na nitawarepresent vizuri pale kwa county. I know what I'm supposed to do in the county government as I serve as an MCA. I know my duties, but I will add more on what my duties calls me to do. Na hiyo ndio yenye nasema ni kuempower vijana wapate kazi. Jambo la tatu, Gataka ambayo niko saa hii. Gataka haina market. That one we must agree kwa kila mtu ya kwamba market yetu hapa Gataka inahitajika. Watu waache kutrade kwa mabarabara kwa sababu si kupenda kwao, na unakuta bado county council inawacharge. Na mimi nakuja kuleta hiyo mabadiliko ya kuleta soko hapa Gataka, ndio watu wa Gataka pia waweze kusaidika. Niseme kuhusu pia maneno ya health center ambayo tunafaa tu upgrade to the next level. That one I'll also have to do that, ndio watu waweze kusaidika. Mambo ya street lighting, that is a normal thing that I should not talk about. Mambo ya barabara, I should also not talk about barabara, because roads, we can see how they are dilapidated. They need to be upgraded to another, maybe we can do cabros. I usually hear people say cabros, but I can do something else more than that. Na sisemi nitaweka lami hiyo. Nikisema naweka lami hiyo nitakuwa nadanganya. So tunataka tuseme tutatengeneza mabarabara zetu kwa njia ambayo watu wa pikipiki wataweza kupitia vizuri na kufikisha watu mahali ambapo wanafaa wafike. Watu wa magari watakosa, gari zitaacha kuharibika sana wakati wanapopitia hizo mabarabara zetu. So nitahakikisha ya kwamba nimetengeneza hayo masuala manne ambayo nimeyasema, na najua nitatimiza kama kiongozi wenyu. Kwa hivyo watu wa Nkaimurunya, mimi kama mwalimu wenyu, Mwalimu John Kehenjo Mugo, ambaye anataka kuwania kiti cha MCA, naomba msaada wenyu na votes zenyu muweze kunishikilia na pia tuendeleze Nkaimurunya yetu pamoja. Asanteni sana.
Asante sana. Hii ni runinga ya ThermoG TV. We shall take a short commercial break. Tutarudi na mwalimu tena mheshimiwa.